Wanaloga kukaa kwenye vyeo, kwenye nafasi na safari inakubali.
In order to have those positions, they take away that favor from you.
Wanaenda kwa waganga kupata kibali. Sasa kitakachokupa wewe kibali ni nini?
So what will give you favor
Kitakachokupa kibali ni maombi.
is prayer.
Leo hii tukiita maombi, watu hawaji maombi.
Today, if we call on prayer, people don't come for prayer.
Sikilizeni, tunaenda kwenye kipindi cha mashujaa wa imani.
Listen. We are going into a period of only warriors of faith.
Akili haitasaidia kitu.
Your mind will not help you anything.
Nimezungumza sana, uchumi unaenda kuharibika.
The economy is going to be destroyed completely.
Ni waombaji tu ndio watakayeweza kuhimili, kwa sababu ndio maana unaona watu wanakata tamaa sasa hivi.
Only prayer warriors will bear. That's why people are now giving up.
Maombi ndio kila kitu, maombi ndio kila kitu.
Prayer is everything. Prayer is everything.
Ukiacha maombi umekufa.
If you abandon prayer, you'll be dead.
Nimalizie kwa ujumbe huu,
Let me finish by this message.
hata kama hakupendi Esther, ukisoma kitabu kile cha Esther,
If you read the book of Esther,
unajua kuna wengine wanajiona wako salama, wamepata kazi, wafanye nini.
you know some people think they are safe, they have jobs and everything.
Ukisoma kitabu cha Esther sura ya 4, alipokuwa malkia, kumbe kuna mpango wa chini chini ulikuwa umepangwa kuuawa Wayahudi.
If you read the book of Esther, chapter 4, when she was a queen, so there was an underground plan to kill the Jews.
Mjomba wake Mordekai akamwambia Esther, mkwangu, kuna tukio limepangwa la kuuawa sisi.
Her uncle told her, Esther, there is something that has been planned to kill us.
Ndio kama wewe ninavyokuambia, kuna matukio yanakuja mbele,
That's why I'm telling you there are some plans that are coming forward.
tuombe.
Let's pray.
Nasema haiwezi kutokea hiyo siku kuuawa bwana.
And you say it can't be possible for us to be killed.
Yeye alijiona ametulia, yuko ikulu.
She thought because she was at the palace, listen, you might think you are safe,
Sikiliza, unaweza ukajiona uko salama, lakini kuna mpango wa shetani aliyopanga kuharibu maisha yako.
but Satan has a plan to destroy your life.
Usijiamini, usijiamini.
Do not believe in yourself. Do not believe in yourself.
Kuna mpango la mkini uliopangwa kuachisha kazi.
Maybe there's a plan to take you away from that job.
Kuna mpango wa kuvurugiwa biashara yako.
Maybe there's a plan to destroy your business.
Usijiamini.
Do not believe in yourself.
Esther alijiamini, haitatokea hiyo.
Esther believed in herself. She thought it won't happen.
Mordekai akamwambia, unajidhania wewe unafikiri utapona eti kwa sababu ni mlokole na umepata cheo huko huko, hutapona.
And Mordecai told her, you think that you are safe because you're born again and you have a position there. You'll not.
Mungu atatokeza mtu mwingine, lakini wewe hutapona.
God will raise up someone else, but you'll not be saved.
Akashituka akasema, oh, basi bwana, tufunge siku 3.
And she said, oh, okay, let's fast for 3 days.
Maombi yanampa kibali.
Pray. Will give you favor.
Alipoingia kwenye maombi ya siku 3, akaenda kwa mfalme.
When she went to prayer, if you read the chapter 5,
Ukisoma sura ya 5 unapomalizia sura ya 5 ya Esther, utasoma kwa wakati wako, inazungumza kwamba alipoingia maombi alikuwa na utukufu wa Mungu.
you will read at your own time. When she went into prayer, she was covered with the glory of God.
Unajua, unapoingia kwenye maombi ya mfungo na kujitoa, unakuwa na utukufu wa Mungu, unakuwa na utukufu wa kibali.
You know, when you pray, you're covered with the glory of God. You have the glory of favor.
Nakwambia huo utukufu ukikufunika, hata kama hawakupendi kazini au mume wako hakupendi, atakupenda tu.
I'm telling you, when that favor covers you, even if they don't like you, even if your husband doesn't love you, he will love you.
Usipokuwa muombaji, mume wako atakuona kama una masikio marefu.
If you don't pray, your husband will think you have long ears.
Wakati anakuchumbia alikuona binti mzuri, lakini leo anakuona masikio marefu.
Yet when he was marrying you, he saw you very beautiful.
Shetani mkorofi.
Satan is very bad.
Sikilizeni.
Listen.
Tikiza wenzako, mwambie unajua hiyo.
Shake up your neighbor. Ask them, do you know that?
Shetani ndio anayekamata gololi hizi, anakamata mgoli.
Satan is what touches, is the one who holds.
Wakati anakuchumbia na kuona mzuri, lakini baada ya muda mezani kuona masikio marefu, alafu macho ametokeza kama ngumi.
He saw you very beautiful when he was marrying you. And after time, he feels you have long ears and you're ugly.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwani unafikiri nyumbani mandoa yanaharibika ni kwa sababu gani?
Do you know why marriages get spoiled?
Wanaonana watu wazee, wakati mnachumbiana mnaonana vijana.
When they are in courtship, they feel everyone is beautiful and handsome.
Sikilizeni, sio mchezo.
Listen, it's not a joke.
Anajua shetani akikuvuruga kwenye ndoa huendi mbinguni.
When Satan knows that when he destroys your marriage, you'll not go to heaven.
Ni wachache. Lazima tuombe.
We have to pray.
Muombe mke wako, muombe mume wako.
Pray for your wife. Pray for your husband.
Yaani ukimwona umuone kama siku unamchumbia.
So that when you see him, you see him as that day when you're in courtship.
Haleluya!
Hallelujah.
Tikisa jirani yako mwambie naingia hii.
Shake up your neighbor, ask them, is it entering well?
Jamani, naletewa hapa hapa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is speaking.
Unajua mara nyingi akina mama ni kama maua,
You know, many times these ladies are like flowers.
tofauti na wanaume. Unajua wao wanavyokuwa wanaenda, alafu miili inachoka mapema kuliko wanaume.
So when They grow up, their bodies get tired.
Ulipomuoa sura ilivyokuwa mwaka juzi na mwaka jana tofauti na atakavyokuwa mwaka huu.
When you married her, the way she was last year and this year,
Kama alikuwa anatembea vizuri, baada ya miaka 40 utaona anaanza hivi.
if she was walking well, she will start walking badly while bending.
Alafu alikuwa na mwili mdogo, anakuwa mnene.
And she had a small body, now she's very fat.
Mimi mke wangu alikuwa njoo mke wangu. Njoo namtolea mfano mke wangu.
Let me give an example of my wife.
Huyu hakuwa na mwili huu.
She wasn't like this.
Unaona, hakuwa na mwili huu.
She wasn't like this.
Alikuwa na mwili mdogo, kabinti kadogo, si ndio mama?
She was slim, very small girl.
Hakuwa hivi.
She wasn't like this.
Lakini miaka inavyoenda si unaona hiyo?
But as the years go by, these are blessed.
Baraka hii. Na mimi namwambia, "Hey mama hapa, punguza punguza." Sasa unaona hakuwa na hivi nani nani. Hata na mimi pia. Si unaniona? Tunabadilika.
We keep changing.
Tunabadilika kwa sababu huyu kwanza amezaa, amepungukiwa nguvu nyingi na mambo mengine mengi.
We keep changing.
Yaani na kwanza akina mama wanabebaga mizigo mikubwa mingi ya familia, ya maisha, anawaza watoto watakulaje, atafanyaje. Kwa hiyo uzee unakuja hasa kwa sababu anabeba mzigo kichwani.
You know, they carry a lot on their minds, so we should have compassion on them.
Tuwahurumie. Sasa mimi ni tofauti, mimi ukiniangalia ni tofauti.
If you look at him,
Na ndio maana leo hata mwanaume akifiwa
that's why today, even if a man lost his wife,
anaweza akawa na miaka 60 akaoa binti wa miaka 30.
he might be 60 and he marries a girl of 30.
Na wanaume mwache tamaa, muoe wake zenu wenye umri pamoja na nyinyi jamani. Watu wanaoa mabinti wadogo, mtawatesa, mtawacha wajane.
People are marrying very young girls.
Mimi nashangaa mtu amefiwa alafu anaoa binti mdogo, utamsumbua mtoto wa watu.
And I'm surprised at them.
Sijui jamani anakuja, haya anakuja. Nafikiri ni matengenezo. Kama wewe ni mtu mzima, oa kulingana naye.
If you're an old person, marry someone who is of the same age as you.
Sijui kwa nini anakuja, muulize jina lako, sijui kwa nini mchungaji anasema.
I wonder why I'm saying all this.
Kwa hiyo Esther akaambiwa hivi, namalizia.
So Esther was told.
Akachukua jukumu kuingia kwenye maombi na Wayahudi wenzake, kufunga na kuomba, kumlilia Mungu apone.
She took up the responsibility. She fasted with her fellow Jews. They prayed. They cried out to God.
Alafu akavaa mavazi yake akaenda kwa mfalme. Ilikuwa ni sheria, siku 30 ndio unaingia kwa mfalme.
And she went to the It was a law. Within 30 days is when you go to the king.
Ukienda kinyume cha hapo anakuua.
If you go against that, they kill you.
Yeye alipoenda akaenda na nguvu ya Mungu, alikuwa na nuru inang'aa.
But when she went with the power of God,
Unajua ukiwa na maombi unakuwa na nuru.
you know, if you're prayerful, there is that light.
Ukisoma Danieli sura ya kwanza, kina Shadraka, Meshaki na Abednego, baada ya siku 10 zile kufunga, walikuwa wanang'aa sura zao.
If you read in Daniel, those three young men, after fasting for those days, they were fat, they were shining.
Mabinti mnanisikia? Unataka mapema mapema tule mpunga upako. Mnanielewa jamani?
So you understand?
Unaweza ukajikrimu wewe, ukajitia vipodozi vyote, lipstick zote ukazimaliza, wanja zote na ukaamua kuzitoa hizi za asili ukaweka za bandia. Haisaidii. Mimi sinajua. Na siku hizi mnaweka na makucha ya bandia, mnajua anatoka wapi hapo yanakuwa hivi. Haisaidii.
It doesn't help anything.
Upako, maombi, uwezekano wa kuolewa upo, hujachukua hatua.
Only anointing, prayer. The possibility of being married is there, but you have to take a step.
Mimi sikiliza,
Listen.
walikuwepo wanawake wengi hapa Mtwara, wengi.
There's so many women here in Mtwara.
Alipokuja yule mama tu moyo ukafanya pa!
But when she came, my heart just skipped a beat.
Yaani kijitahidi wapi? Kwanza nilikataa. Niliposikia sauti inaniambia huyu hapa nilikataa.
First of all, I refused.
Nilimwona binti yake sasa sitaki.
And I said, no, I don't want.
Sijui alikuwa anakoleza.
I think she was seriously praying.
Maombi.
Prayer.
Nazungumza maombi.
I'm talking about prayer.
Tunataka tuone mwaka huu watu wanaolewa na kuoa hapa.
To see this year, people marrying and getting married.
Jamani, njoni kwenye maombi.
Come and pray.
Mabinti tuliowafundisha hapo wote waliokuwa nalala hapo wote, Upendo alikuwa anashuhudia hapo. Wengi Upendo hapa amekaa miaka 5.
Upendo was here for 5 years.
Miaka 5 yupo? Grego ameondoka. Haya, mama Niko yuko hapa, mkewe Niko hapa hapa. Hapa wengi nao nashuhudia watu waliokaa walikaa walikuwa na hostel huko wanasoma akiwa karibu hapo, hawakupanga nyumba, kaamua kukesha kanisani.
Many of them were here. They used to stay here.
Mwingine ni nani, Mwalimu Edita huyu aliyekuja kushuhudia hapa. Wengi maombi hapo. Yaani walikuwa naomba hapo wanalia.
They used to pray over this.
Mimi kwa sijui anaombea nini, kumbe matokeo akapewa waume wazuri. Sasa uwezekano upo.
So the possibility is there.
Simama juu.
Stand up on your feet.
Jamani, mimi nataka mbadilike eti.
I want you to change.
Mwaka uwe na wa mabadiliko, usilie.
Let this be a year of change.
Usilie.
Do not cry. Do not cry.
Usilie. Nguvu ya maombi.
The power of prayer.
Weka mkakati wa maombi.
Put up a plan of prayer.
Na uzuri kanisa letu siku 21 tunaanza tarehe 11, hizo siwe siku za maombi kwako kujitoa kuomba.
So we shall start praying on 11.
Kufunga, kuomba kwa ajili ya mahitaji yako.
Fasting and praying. Fasting and praying.
Nataka